Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Aprili 3 ya mwaka 2019. Ninakuleta tena katika meza ya magazeti, basi nikiweza kukuletea uchambuzi wa yale yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti ya MCL, nikimaanisha Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini kwa siku ya leo tunayo magazeti mawili, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Tunaanza kuangazia yaliyomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti la Mwananchi inasema JPM awalipua mawaziri, awalipa Kangomba. Lakini habari nyingine ya pili iliyopewa uzito wa juu inazungumzia habari za bungeni, bunge la mweka njia panda CAG, lakini tumeona Uto pia ameweza kuzungumza. Ni nini hicho? Basi kamata nakala ya Mwananchi utaweza kupata nini hasa Uto ameweza kukielezea. Habari nyingine inasema shahidi adai mwanafunzi Scholastica alipasuliwa fuvu. Lakini katika habari nyingine ya nne, ukikamata Mwananchi kwa siku ya leo utakutana na ile inayosema Hamza Kasongo, mtangazaji wa lililokuwa shirika la utangazaji la Tanganyika kwa wakati huo, akumbuka mwenge namna ulivyowashwa mlima Kilimanjaro. Tukigeukia katika habari zilizomo ndani ya Thecitizen zilizopewa uzito wa juu, habari kubwa kabisa ni kicheko kwa wadau wa korosho. Magufuli amwaga bilioni 50 wakulima wa korosho waliokuwa hawajalipwa. Habari yetu ya pili inazungumzia ripoti mpya ya ukaguzi ya CAG hatihati kuwasilishwa bungeni. Ni baada ya bunge kupitisha azimio la kukataa kufanya kazi na Profesa Assad. Habari nyingine iliyopo ndani ya Thecitizen kwa siku ya leo ni neema kwa Watanzania, ambapo bei ya madini ya Tanzanite imeweza kupanda maradufu na ni kwa zaidi ya 30% katika soko la dunia. Ili kuweza kupata habari hizi na nyingine nyingi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi pamoja na Thecitizen. Usiache kutembelea katika mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi kwa siku ya leo, ili uweze kupata habari pindi tu zinapotufikia. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.